Sahaba Saad ibn Abi Waqas alimfuata Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, akamwomba kitu, akamwambia, ya Rasulullah, udu Allah li an yaj'alani mustajaba ad-da'wa, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, niombee kwa Allah subhanahu wa ta'ala ili ajalie kwamba mimi ni mtu mwenye kukubaliwa dua. Huyu sahaba Saad ibn Abi Waqas shida yake ilikuwa anataka aombewe dua na Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, ili akiomba dua basi dua hizi aweze kukubaliwa. Alhabibu Almustafa Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi akamwambia, atib mat'amak takun mustajaba dawa, takun mustajaba dawa, kifanya kizuri chakula chako, akiwa na maana kwamba kula chakula cha halali, usitumie chakula cha haramu, wala riziki yako usiipate katika njia ya haramu. Ukiwa hivyo, basi Allah subhanahu wa ta'ala ataweza kuzikubali dua zako. Na huyu sahaba Saad ibn Abi Waqas alikuwa ni mtu ambaye dua zake zinakubaliwa sana, mpaka masahaba wenzake wakamfuata wakamuuliza, ya Saad, wakamuuliza ya Saad, katika masahaba wa Mtume ambao dua zao zinakubaliwa sana ni wewe Saad, ni kitu gani umefanya mpaka dua zako zinakubaliwa sana? Saad akawajibu akawaambia, ma rafa'tu ila fami luqman illa wa ana arif min aina kharaj, hakuna siku hata moja ambayo nimenyanyua tonge nikalitia katika mdomo wangu isipokuwa ninajua chakula hiki nimekipata katika njia gani. Kwa hiyo ndugu zangu, katika moja ya sababu ambayo mwanadamu anaweza kukubaliwa dua zake ni huyu mwanadamu ambaye anakula chakula ambacho kikipata katika njia halali. Leo kuna watu wanaongopa wanapata riziki, leo kuna watu wanatumia riba wanapata riziki. Ni katika mambo ambayo yanayokwenda kuharibu maombi ya mwanadamu. Kwa hiyo na sisi ambao tumekuja hapa, inawezekana baadhi yetu ikawa ni miongoni mwa watu ambao tunafanya haya mambo, basi tujue kwamba dua zetu zitachelewa kufika. Ndugu zangu mnanisikiliza, na kuna kina mama ambao leo hii wamekuwa si kina mama ambao wanawakumbusha waume zao. Katika wanawake wema waliopita walikuwa wakiwakumbusha wanaume zao wakati wanatoka subhi. Mwanamke anamwambia, ewe mume wangu, unaenda kutafuta riziki, anamwambia ittaqillaha fina, ittaqillaha fina, muogope Allah ya mume wangu huko unapokwenda, wala taakul haram, wala usije ukala haram, innama nasbiru ala aljui fi dunya wala nasbiru ala adhabi llahi yawma alqiyama. Sisi tuna uwezo wa kuvumilia njaa hapa duniani, lakini hatuna uwezo wa kuvumilia adhabu za Allah siku ya Kiyama. Muogope Allah huko unapokwenda, usije ukala haramu, wala usije ukaleta riziki haramu katika nyumba hii. Tutakuwa masuli kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Leo ni wanawake ngapi wanaume zao wanaporudi na vyakula wanauliza? Na mwanamke gani leo anamuuliza mume wake kwamba mume wangu, chakula hiki umekipata kwa njia gani? Hakuna mwanamke hata mmoja anayejaribu kumuuliza mumewe kwamba riziki hii umeipata katika njia gani. Tunaletewa.